Faida ya sacrifice inaongeza maisha marefu chini ya jua. Eti Abraham alikuwa na uzee mwema tena mwenye maisha marefu. Kabla uandike naikiri ikutokee. Hautaishi tu maisha marefu lakini mazuri. Basi sieleweke na mtu hapa. Nasema hautaishi tu maisha marefu, yatakuwa marefu tena mazuri. Hapana maisha marefu ya njaa, ya magonjwa ya kila aina, hapana. Yaani iwe maisha marefu mazuri. Amena yako ni ndogo, lakini mimi naihubiri juu yako. Kuanzia saa hizi Bwana akupe vitu viwili, maisha marefu tena mazuri. Inafanyika hivi kiroho. Umezaliwa labda mwaka wa 99 au niseme 80. Mungu anasema huyu amezaliwa mwaka wa 80 atakufa 2030. Ile lazima ujue mbinguni ni hivyo. Wewe ndio unajua siku tulizaliwa, lakini mbingu ina siku mbili. Ungikuwa umeshajua siku ya kufa, kama unasherekeaka viwili, siku ya kuzaliwa na siku ya kufa, lakini mbingu inakufichika, inakuachia tu siku hii moja ya kuzaliwa, lakini mbingu na zile date zimeshaandikwa, huyu amezaliwa hapa, atakufa hapa. Mbingu unajua. Ni habari mbaya lakini ni kweli. Ipo miaka sisi sote hatutakuwa. Picha itatembea kwenye mitandao. Lazima uelewe. Na mbingu imeweka. Sasa hapa katikati hapa, hata ajali iwe, hata upitie vita, hautakufa. Sasa Mungu amesema 2030 atakufa. Wewe 2022 unabarikiwa milioni ya dola. Wewe unafikiri maisha itaendelea vile. Kumbe Mungu anajua ana miaka 8 ya raha. Ana miaka 5 ya raha. Ikienea 30 kufa, atakufa. Mungu anajua hivyo. Sasa wewe ukiwa na ufunuo, wakati ulibarikiwa ukasema niingie kwa Mungu, niwasaidie mayatima, niwasaidie wajane, nifanye sacrifice kanisani, majengo niifanye mwenyewe. Kwa hiyo ukiwapatia wajane, mayatima, majengo, sacrifice, wanaanza kuwa naomba kusema Bwana akupe maisha marefu. Mungu naye anaangalia, akikufa sasa itakapotimia ile tarehe, nani ataendelea kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wajane au kusaidia kazi yangu? Kumbe kwa ajili ya madhabahu ya mlima ya moto, nimwondolee ile tarehe ya kifo, nimwongezee miaka ingine 30.
Yes.
Leta amen, Bwana iongeze juu yako.
Amina.
Kuanzia saa hizi ukisema amen, Bwana akuongezee miaka 25 zaidi ya ile.
Amina.
Bwana akuongezee miaka 50 zaidi ya ile.
Glory. Amina.
Vile unasimama mauti yako inaikaa.
Amen.
Vile umesimama mauti yako inakimbia.
Amina.
Vile umesimama Bwana amekuongezea maisha.
Amen.
Wako hapa watakaozeeka, wako hapa watakaozeeka sana, wako hapa.
Yes.
Fanya hivi, sema mimi nitazeeka.
Mimi nitazeeka sana.
Pastor, lazima ufe mpaka hata mchawi akiona maiti yako anasema nyama yote imeisha hapa. Unakufa na miaka 127 mpaka walozi wanasema hata kula yenyewe chakula imefanya nini?
Imeisha.
Kwa hiyo mbinguni yenyewe siku na wazee 24. Ukienda kule kijana una kazi, siku tumwa tumwa tu. Mimi na imani nitazeeka.
Ndio.
Nitazeeka na wewe utazeeka.
Ndio.
Mauti yenye iko mbele yako, mbele yangu, Jehova anaiondoa from now in Jesus name.
Amina.
Na anatuongezea maisha.
Amen.